Diwani wa kata ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam Bwana Songoro Mnyonge amesema serikali ipo katika hatua za mwisho za kumalizia miradi ya ujenzi wa barabara zilizopo pembezoni katika kata hiyo. Amesema lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kero zote zilizokuwa zinatokana na barabara hizo kuwa mbovu zinakwisha, ikiwa ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sambamba na ahadi ambazo wamezitoa kwa wananchi kama viongozi.
Kata ya Mwananyamala sasa imefaidika kwa mradi wa DMDP. Kwenye mitaa miwili barabara za lami zinaendelea kujengwa. Kwenye mtaa mmoja zimeshakamilika kwa 90%. Sasa hivi wanaandaa kuweka taa za barabarani. Mtaa wa pili wa Bwawani kazi mkandarasi kwa site anaendelea na anatarajiwa kwamba atakamilisha hii kazi kwa maana ya barabara, mifereji pamoja na taa za barabarani kabla ya mwezi Oktoba mwaka 2020. Lakini vile vile kwenye barabara ile ya Hombos pia tunaitengeneza ukiwa unatokea huku Biafra. Tumeanza kwa kipande, tumeweka zege, lakini malengo ni kwamba itaendelea hadi kufika kwenye eneo ambalo linaitwa Peace. Lakini ukija kwenye afya sasa hivi tuna hospitali ya Mwananyamala lakini imekwisha chukuliwa na serikali kuu. Sisi tuna zahanati yetu. Ukipita pale zahanati yetu ya kata ambayo inajulikana zahanati ya Kambangwa, tumeongeza sasa hivi vyumba 4 na ujenzi umeshafikia 70%. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kabisa. Lakini ukija kwenye huduma hata ya maji safi na salama, Mwananyamala 90% tunapata maji ya bomba